Ni kwamba hofu imewagubika wakazi wa eneo la Sabaki katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, kufuatia idadi kubwa ya viboko ambao wakazi wanasema wamekuwa wakihatarisha maisha yao na kuharibu mimea. Zomolo Wanje ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa kawaida eneo la pwani hufahamika kwa uzuri wake wa mandhari na hata maeneo ya kujivinjari kwa watalii kwenye mbuga za wanyama.
Hivi sasa tunapata shida ya kwamba hawa wanyama wetu wanatoka huku mtoni wakiingia kwa mashamba ya watu wakila mimea, na tayari kuna utata ya baina ya hawa watu na hawa wanyama.
Ikiwa ni tulime tupate chakula, viboko viondoke Moi, viondoke. Na kama vitaondoka, hatutaki mtu hata mmoja ashtakiwe kwa kuua kiboko, hatutaki. Ni mkubwa wa KWS ambaye ni Warden Malindi aondolewe, manake hana kazi anafanya. Tunatatizika kila siku, tunaonyesha mahindi ameliwa eka 2, eka 3, watu wameuawa na viboko mpaka leo hawajalipwa, na tunasemekana eti tulime. Tutalima ni kama viboko vinakula? Tutalima wapi?
Lakini sasa uzuri wa mbuga hizi umekuwa shubiri kwa wakazi wanaolalamikia kuzidi kwa viboko eneo hili.
Ikiwa kweli wanajua uchungu wa chakula ambao sasa tunaambiwa kuna COVID-19 inatatiza watu, na COVID-19 pia imeleta njaa Kenya, imeleta ufukara, na bado tunalima, wanyama nao wanakuja na tutatiza. Tufanyeje? Nataka jibu kupitia kwa rais, tufanyeje?
Wakazi hapa wakiongozwa na mzee wa kijiji Safari Kadenge wakisema kuwa zaidi ya viboko 40 wamevamia eneo hilo na kuharibu mimea mbali na kuhangaisha wakazi.
Hasara kubwa sana. Tumejaribu hata kuuliza watu wa KWS kama wanaweza kuja hapa ili waangalie ile damage, alafu tupate msaada vile vile, kama hiyo viboko vinaweza kufanya ziwe haviwezi kufika mpaka hapa shambani.
Ni hatua ambayo kulingana na Safari imesababisha hasara kubwa kwa wakazi hao ambao wengi wao ni wakulima.
Nashangaa, je, itakuwaje kama labda ni mahindi tunapanda, mahindi yameharibiwa, maota yameharibiwa, ni nini kitatusaidia? Kwa sababu kesho yake ndio tunatazamia hiyo.
Ikiwa eka 6 zitaliwa na wanyama pori, tule nini sisi hapo?
Tumepanda na hiyo ndio chakula yetu, na vimeshambuliwa na hiyo hao wanyama.
Naye mwenyekiti wa kuhifadhi mazingira eneo hilo Dominic Kene amekiri kuwa mahangaiko ya wakazi hao yamezidi.
Wanatoka huku mtoni wakiingia kwa mashamba ya watu wakila mimea, na tayari kuna utata ya baina ya hawa watu na hawa wanyama.
Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kutatua mzozo huo ambao umefanya maisha yao kuwa magumu.
Tunaomba serikali, ikiwa KWS hawawezi kuzuia hawa wanyama, waniletee bunduki mimi, watantrain siku 3, siku fyetua tu, naweza kubwaga viboko vile ambavyo vinatusumbua huko, vile ambavyo havisumbui vibaki kule, maanake havina adabu.
Hata hivyo, afisa mkuu wa huduma kwa wanyamapori eneo hilo Jane Gitau amekiri kuwepo kwa ongezeko la viboko, akiwataka wakazi kuwa makini na kuzingatia sheria ya kuwa mita 30 mbali na mto. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.